Kupongeza wewe binafsi kwa kuweza kuja kutembelea miradi mingi kwa wakati mmoja, na kupongeza sana. Lakini nifikishie salamu na kwa waziri, wizara yenu inafanya kazi kubwa sana katika wilaya yetu.
Enda kwenya. Enda super. Hamjambo. Nipende kuwapongeza kwa kuendelea kuletewa maendeleo na mumshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, alishawatembeleni hapa, alishaona changamoto zenu, aliagiza kwa nyinyi ambao mmebaki kwenye maeneo haya kuendeleza makazi, tuwaletee huduma za kijamii. Kama mmeona barabara, mmeona maji, mmeona shule. Hayo ni maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu oye! Majaliwa, Majaliwa oye! Sisi Wizara ya Maji, naamini mnamfahamu waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso, yeye alishafika maeneo haya. Kwa hiyo tumeanza utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwaleteni maji. Leo tumefanikiwa kuchimba visima 8 pamoja na hiki cha hapa kwenu, lakini mmeweza kuona hatua za awali ili yale maji tuliyoyapata angalau yaanze kutumika kabla hatujajenga miundombinu ya kudumu. Lakini niwaombe tutunze miundombinu. Hili tenki hapo lipo kwa dharura kwa sababu tumeshapata maji kwenye kisima. Mheshimiwa Rais ameruhusu bilioni 3 milioni 500, tumesaini mkataba pale Arusha mjini na huyu mkandarasi Jandu. Yeye atakuja sasa kuwatengenezea miundombinu ya kudumu, atajenga tenki nzuri, atajenga mbauti nzuri. Nimeona pale kuna mbauti lakini za dharura, si ndio? Kwa hiyo tutumie kwa udharura. Ndio maana nimeshika ule mpira kujaza yale madumu, ni ishara tu kwamba Dr. Samia yupo kazini kusogeza huduma ya maji, lakini atakuja kujenga miundombinu ya kudumu. Kwa hiyo tusije tukafikiri nimeshika ule mpira ndio kazi niliyotumwa na Dr. Samia, la hasha. Lakini kwa udharura kutumia maji ili tunapoendelea kufanya kazi za kudumu, lakini sisi huku tunaendelea kunufaika, tunaendelea kupata maji karibu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, anafanya kazi nzuri na kwa sababu anawapenda, anawathamini, akamtuma Waziri Mkuu, na sisi kama watendaji wao tumeweza kutekeleza sehemu yetu. Dr. Samia oye! Majaliwa, Majaliwa oye! Dr. Mpango oye! Wizara ya Maji chini ya Aweso oye!
Shukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu leo tunaona wakina mama wanachota maji karibu na barabara, karibu na maboma yao. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunaomba umfikishie salamu zetu. Wananchi wa Loswash wanashukuru sana. Lakini kuna maeneo mengine ukiona kwenye milima hapo kuna wakina mama wanatoka usiku kuja kuchota maji. Kuna wengine wanatoka Kipambi. Kwa hiyo nikuombe sana, najua tutasumbuana sana bungeni. Angalau mradi huu ukikamilika, awamu ya pili sasa iweze kusogezwa kwa wakina mama walioko nyuma mlima pale pamoja na wananchi walioko Kipambi ili waweze kupata maji.